Waswahili walisema tembea uyaone, na sio magorofa wala magari, bali ni vile watu wanavyoipeleka dunia mputa mputa. Sasa mzee mmoja wa miaka 75 aliyefahamika kwa jina la SimonFrost wa Ujerumani atishia kuharibu bara zima la Afrika baada ya kutapeliwa pauni 20,000 zaidi ya milioni 62 na binti aliyejitambulisha kama Mwafrika kutoka nchini Ghana. Sasa mzee huyo alikutana na binti huyo aliyefahamika kwa jina la Eva kwenye mitandao ya kijamii na kuanzisha mahusiano na kuwa na desturi ya kutumiana picha, ambapo baadaye iligundulika binti huyo alikuwa akimtumia picha za star wa filamu Briana Lee mwenye umri wa miaka 28. Sasa Simon aliachana na mke wake waliodumu kwenye ndoa kwa miaka 10, ndipo akaamua kujitafutia mchumba kwa ajili ya kujiendeleza maisha, ndipo akaangukia kwa binti huyo. Eva anadaiwa kuwa mfanyakazi wa hospitali kutoka mji mkuu wa Ghana, Accra. Alimtumia picha mzee Simon zilizomvutia na kumpenda mpaka kushawishika kumtumia paundi 19 kwa ajili ya mrembo huyo asafiri ili waonane Uingereza. Lakini mzee huyo alijikuta siku zinayoyoma mrembo haonekani. Basi sasa mzee huyo ndipo akaahidi kutishia kuharibu bara la Afrika baada ya kutapeliwa na Eva. Sasa ushawahi kutana na kina Eva wangapi? Mimi nataka kupitia baadhi ya maoni kidogo kuhusiana na swala hili ambalo limetokea. Sasa kuna mwanadada amecomment hapa, anasema bado hamjasema, yani mpaka aseme ashukuru Ghana, angesogea Tanzania angelipua bomu kabisa bara la Afrika. Mwingine kaandika ndo tabia za hii bara mzee, we fanya chochote maana hata sisi wazawa tumepigwa sana. Mwingine kaandika we baba we basi utukome, malizana na huyo Eva wako. Mtu mwingine kaandika kweli nimeamini sio kila mzungu ana akili, wengi ni machizi tu, yani unatuma hela kwa sababu ya picha. Mwingine kaandika da mzee wetu kapigwa nauli, kumbe tupo wengi. Maoni yanaendelea bado kuwa mengi. Mwingine kaandika 19 pound inamuuma, anaweza kugharamia kuiharibu Buza tu, ataweza kweli? Mwingine kaandika milioni 62 kelele, milioni 62 kelele hivyo ataharibu Afrika jamani, hivi anajua gharama ya Afrika huyu? Mwingine kaandika si angempigia hata video call amuone, hebu apite hivi huyo naye. Mwingine kaandika yani nimecheka hivi kweli, mtu usawa huu utume pesa nyingi hivyo, bora hata angetuma milioni 5 tu kwa kumjaribu. Mwingine kaandika si wengine wanatuonea tu, aharibu huko huko Ghana, wengine hayatuhusu. Mwingine kaandika hivi nikajua wala nauli ni Tanzania pekee, kumbe ni kona, kumbe ni kila kona mwa dunia jamani. Mimi sina neno. Sasa mimi nataka kurudi hapo kwako. Hivi inawezekana kweli kihali ya kibinadamu ukamtumia pesa mtu ambaye umekutana naye kwenye mitandao ya kijamii tu? Kwako wewe sasa inawezekana ukamtumia pesa mtu mmekutana kwenye mitandao ya kijamii? Mimi nisiwe mwingi wa maneno, komenti yako ndio furaha kwangu, na usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.